Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine tena chukua fursa hii kukukaribisha kwa namna ya pekee kabisa katika mfululizo wa masomo yetu tunapochunguza na kujifunza vitabu vya unabii. Tumekuwa tukiangalia kitabu cha Danieli. Ikiwa haukupata fursa ya kufuatana pamoja nami katika kitabu hicho, basi unaweza kupitia katika channel hii ukaangalia masomo yaliyopita, hasa kitabu cha Danieli. Lakini pia tumeangalia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kama utangulizi wa kitabu cha Ufunuo chote, kwa sababu kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kimeweka muktasari wa yale ambayo yatazungumziwa katika sura zijazo. Tumeangalia pia sura hiyo ya kwanza. Leo nichukue nafasi hii kukaribisha tunapoanza kuangalia sura ya sita. Sura ya sita inazungumza historia ya kanisa la Mungu toka zama za mitume. Maana yake kwamba baada ya Yesu kupaa mbinguni aliacha kanisa la wanafunzi ama waumini wapatao 120 kama ambavyo imerekodiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 15. Sura ya sita ya kitabu cha Ufunuo inatuchukua tokea wakati huo mpaka mwisho wa dunia. Ni muhimu tuangalie mambo haya katika vitabu hivi viwili vya Ufunuo. Vimeficha siri ama neno la Mungu limezungumzwa kwa njia ya mifano. Limezungumzwa kwa njia ya mifano kwa maana ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinatumia vielelezo. Utaona inazungumza wanyama, inazungumza wanawake, lakini kwa haraka haraka unaweza ukadhani kwamba mambo haya ni vielelezo vya kawaida, lakini kwa kweli Mungu alipenda kuficha ujumbe wake kwa njia ya vielelezo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu ilioje kwamba kupitia neno lake lituongoze kufahamu mafumbo na vielelezo ambavyo vimetumika humo, kwa sababu Mungu ana makusudi makubwa katika nyakati hizi za mwisho kupitia vitabu hivi. Neno la Mungu, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kinatia moyo wasomaji wake kusema kwamba heri wasomao na wao wayasikiao maneno ya kitabu ya unabii wa kitabu hiki. Kwa maana ya kwamba kinatutia moyo kujifunza, kinatutia moyo kukisoma, kinatutia moyo hata kama hatujui kusoma, kusikiliza kikisomwa masikioni mwetu tuna heri. Kwa nini heri? Yesu anasema tazama naja upesi. Yesu anakuja upesi, na kwa kweli kwa mujibu wa kitabu hiki, kwa kadri tutakavyojifunza na utakavyoona yale yaliyotabiriwa, yaliyonenwa katika kitabu hiki kama kuelekea kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu yanatimia, na hasa mengi katika nyakati zetu. Tutakuja kuona huko mbele na ushahidi mkubwa, matukio mengi yanayotendeka katika uso wa dunia hii sasa hivi yalielezwa kabla. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu amejinadi akisema kwamba mimi ni Mungu wala hapana mwingine aliye kama mimi, nitangazaye mwisho toka mwanzo. Yaani Mungu anafunua mambo ya mwisho, ya siku za mwisho, tokea mwanzo anayaeleza na kuyahubiri habari zake. Kwa hiyo ni vizuri ilioje kwamba tujifunze mambo haya kwa sababu yanahusu zama zetu. Kwa hiyo nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, fuatana pamoja nami, subscribe channel hii, bonyeza kitufe cha kengele baada ya kusubscribe. Hii ina maana gani? Kila mara nitakapokuwa nikirusha ujumbe huu utasikia ama utapata ujumbe kukuambia kwamba kuna kitu kipya kimeingia ama kimewekwa mtandaoni. Ndio maana ya kuweka ama kubonyeza kitufe cha kengele. Lakini pia shiriki na wengine, waambie habari hizi, share ujumbe huu. Yako mambo muhimu ambayo tutahitaji kwa kweli kuyafahamu kwa pamoja, na ni vizuri kushiriki na wengine. Moja kwa moja sasa nikualike, nikukaribishe katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Tunapoanza tumwalike Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu na ni kiongozi. Kwa mujibu wa Yesu alisema atatutumia msaidizi ama Roho wa kweli atakayetuongoza kwenye kweli yote.
Na kweli ni nini? Yesu anasema uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika neno la Mungu. Tuombe uwepo wake tunapoanza majifunzo haya. Tuombe. Baba wa mbinguni, neema yako Bwana itubariki. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Neno lako tunapojifunza, tunajifunza mambo ambayo mengine yatakuwa ni magumu kuelewa, lakini asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu anayetuongoza katika kweli yote. Tufundishe sasa, nitumie kama chombo chako kuzungumza na marafiki zangu katika jina la Yesu, amina. Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6 inatumia vielelezo ambavyo ni farasi wametajwa. Kuna farasi wanne wametajwa, lakini katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 zinaanza kufunguliwa mihuri. Mihuri, ukiangalia sura ya 5 inaeleza habari ya kitabu ambacho kilikuwa kimefungwa na wala hakuna aliyekuwa anaweza kukifungua, na kitabu hicho kilikuwa na mihuri, kimetiwa mihuri. Na kisha Yohana alipokuwa anaangalia, ndipo akamwona mwana kondoo aliyechinjwa, aliyekuwa kama amechinjwa, na ikaelezwa kwamba hakuna aliyekuwa anaweza kufungua mihuri za kitabu hizo isipokuwa mwana kondoo. Na sasa mihuri inaanza kufunguliwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya ya kwanza. Tutasoma, tutapitia kitabu cha Ufunuo sura ya 6 chote, na huenda ni kirefu, hatutakuwa na nafasi ya kuweza kuyapitia yote, lakini tutamega kidogo kidogo ili nisikuchoshe, tuweze kufatana na tujifunze kidogo kidogo, na hatimaye tutamaliza kwa neema ya Yesu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya ya kwanza kinaanza kusema hivi. Sura ya 6 nitasoma aya ya kwanza na ya pili. Kinasema, kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta. Akapewa taji, naye akatoka ari akishinda, tena apate kushinda. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kinaanza kwa kueleza habari ya farasi. Wapo farasi, wataelezwa farasi wanne, na tutaona wote wa rangi mbalimbali, na wapandaji wa farasi hiyo wana vyombo mikononi mwao vya aina mbalimbali. Tutaona Biblia inazungumza nini kuhusiana na mambo haya. Lakini kama ambavyo nimekueleza kwa ufupi tu ni kwamba hapa ni maswala ya historia ya kanisa la Kikristo yanaelezwa hapa kwa vielelezo hivi kama ambavyo ufafanuzi wake utaonyesha. Historia hii ya kanisa inaanzia toka mwaka 31 AD, mwaka 31 AD mpaka kufika mwaka ama kufika mwisho wa wakati, mpaka kufika mwisho wa historia ya ulimwengu huu. Kuanzia mwaka 31 mpaka mwaka wa 100, hicho kilikuwa ni kipindi cha kanisa la mitume kama ambavyo nimekueleza, wale walioachwa na Yesu. Lakini kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka wa 300 kilikuwa ni kipindi cha kanisa la awali ama kinaitwa Post Apostolic Church. Na kipindi cha kuanzia mwaka wa 300 mpaka mwaka wa 600 kilikuwa ni kipindi cha wazee wa kanisa ama mababa wa kanisa, Church Fathers. Alafu mwaka 600 mpaka mwaka wa 1600 kilikuwa ni kipindi cha kanisa la zama za giza. Na baada ya hapo kilifuata kipindi kuanzia mwaka 1600 na kuendelea, Kilikuwa ni kipindi cha kanisa la wana matengenezo, kitabu kanisa la matengenezo. Tutaona historia hii na hasa usikose tutakapokuwa tunaanza kuangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Sasa tunaona kwamba muhuri unapofunguliwa kwa mara ya kwanza, mwana-kondoo anapoifungua muhuri ya kwanza, anatoka farasi mweupe, na mpandaji wa farasi hiyo alikuwa na uta, amebeba uta. Na sasa nini maana ya mambo haya? Nini maana ya mambo haya? Kwa mujibu wa Biblia yenyewe kwanza, lakini pia na wanazuoni mbalimbali wa theolojia na watafiti wa masuala ya mambo ya unabii wanakubaliana ya kwamba farasi huyu aliwakilisha kanisa la kwanza la mitume. Na kwa nini amepewa rangi nyeupe? Ni kwa sababu weupe unawakilisha usafi. Usafi maana yake ni kwamba kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa jeupe safi kwa mafundisho. Lakini pia mpandaji wa farasi hii huyu alikuwa na upinde na mshale, ikimaanisha ni kwamba alikuwa ni katika vita, ni kanisa lililokuwa katika mapambano ya kiroho, lilipambana, lakini bahati njema ni kwamba kanisa hili lilikuwa likishinda, kwa sababu neno linasema kwamba anasema akapewa taji naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Kwa hiyo lilikuwa linashinda kanisa hili la kwanza. Kwa mujibu wa kitabu cha Habakuki, nilisema kwamba tutaacha Biblia na Biblia pekee ijitafsiri yenyewe. Haya mambo, bahati nzuri ni kwamba Petro anatuambia kwamba kwa maana hakuna unabii upasavyo kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima turuhusu Roho Mtakatifu huyo aliyefunua kwa manabii, amefunua pia kwa manabii kufasiri ujumbe huo ulionenwa mahala hapo. Kitabu cha Habakuki sura ya 3 aya 8 na 9 inasema, hata ukapanda farasi zako katika magari yako ya wokovu, uta wako ukaufanya wazi kabisa. Kwa hiyo Mungu anakuja kwetu kwa njia ya farasi huyu, kanisa hili, kwa maana ni kwamba ndilo lililokabidhiwa masuala ya injili ya wokovu kuupeleka ulimwenguni, na ndiyo maana anakuja kama mpanda farasi, na farasi anawakilisha wepesi ama kasi ya kuenea kwa injili ya Kikristo katika kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walifanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na kwa ushirikiano, kwa umoja, na walikuwa wanampenda Bwana wao, hawakupenda maisha kiasi cha kufa. Hawakuzuiwa na kitu chochote. Kifo hakikuwa sababu ya kuwatenga na upendo wa Mungu kama Paulo anavyosema. Dhiki ilikuwa ni sehemu ya maisha yao, lakini haikuzuia kazi ya Mungu. Kazi ilienea kwa spidi sana. Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi tena, Zaburi 64 aya 7 hadi 9 inasema, kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale mara watapigwa. Kwa hiyo Mungu anawapiga watu shabaha kwa mshale, na mshale huo ni wa Injili. Hebu sikiliza Victorinus katika komentari yake juu ya Ufunuo, anasema baada ya Bwana kupaa mbinguni na kufungua mambo yote, alimtuma Roho Mtakatifu ambaye kwa neno lake wahubiri walilitoa hilo neno kama mishale iliyochoma mioyo ya watu. Kwa hiyo Injili ilitoka kwa mitume kama mishale iliyochoma mioyo ya watu. Nikukumbushe katika kitabu cha Petro, Matendo ya Mitume sura ya 2, wakati ule wa Pentekoste, Roho Mtakatifu ameshuka kwa wanafunzi. Petro akasimama akafundisha, akahubiri Injili.
Asubuhi ile alipohubiri Injili, kwa sababu mataifa wengi, watu wengi walikuwa wamekusanyika maeneo yale kwa sababu ya sherehe ya Pentekoste iliyokuwa ikiendelea katika mji wa Yerusalemu. Ndipo Petro akahubiri, na watu wengi waliposikia maneno yale, Biblia na rekodi inasema kwamba wakachomwa mioyo yao. Wakachomwa. Kwa nini wachomwe? Kwa sababu Injili ilitoka kama mshale, ilipenya kama mshale. Na walipochomwa mioyo yao, Biblia inasema wakawauliza Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Katika kuanzia aya 37 na kuendelea, tutende nini ndugu zetu? Ndipo Petro anawajibu, anawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Kwa nini? Walichomwa mioyo yao. Injili ilikuwa inachoma kama mshale. Ndio maana mpanda farasi huyu ni kama kwamba amebeba mshale. Biblia nayo katika kitabu cha Isaya sura ya 49 aya ya 2 mpaka ya 3, neno la Mungu linasema ya kwamba naye anifanya kinywa changu kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Unaona, kama ambavyo tunaona, tumekwisha kuona kwamba Injili ilikwenda kama mshale uliochoma nyoyo za watu. Kwa hiyo kumbe Mungu huwatumia watumishi wake, neno lake linakuwa kama mshale. Sehemu nyingine limeelezwa neno lake kama upanga. Kwa hiyo kama mshale uliosuguliwa, watumishi wake waliondoka kwa kasi ya mshale na Injili ikaenea maeneo yote katika kipindi kile. Lakini katika Zaburi aya ya 45, sura ya 45 aya ya 5 hadi ya 7, anaendelea pia kueleza kwamba mshale ilikuwa ndio neno lile la Mungu. Neno la wokovu lilihubiriwa kama mshale na watumishi wake. Katika kitabu cha Zaburi inaeleza, mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo moyoni mwa adui za mfalme. Kwa hiyo mishale ya Mungu ni mikali. Kwa kweli ukiendelea vizuri katika Zaburi hii, Zaburi hii ni Zaburi ya Masihi. Kwa sababu anaposema mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, mishale ya nani? Amefafanuliwa huyu mwenye mishale mikali zaidi katika kitabu cha Zaburi 45 hiyo ukianzia aya 6 anasema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Zaburi hii ndiyo ambayo Mtume Paulo katika kitabu cha Waebrania anainukuru ikimaanisha habari za Yesu. Kwa hiyo neno la Injili, neno la Kristo lilikuwa kama mshale kwa utumishi wake, wakienda kwa kasi, wakihubiri kwa kasi, ikienea katika ulimwengu wote. Sasa farasi mweupe inamaanisha nini? Kwa sababu aliyempanda yule farasi anaitwa ni farasi, lakini ni farasi mweupe. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 aya 7 inasema, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Kwa hiyo tunapokuwa wasafi kiroho, tunapokuwa tumeoshwa madhambi yetu, tunafananishwa weupe huo wa usafi wa kiroho ni weupe kama weupe wa theluji. Kwa hiyo kanisa la kwanza walikuwa ni wanafunzi waliompenda Kristo, waliokwenda na usafi wa mafundisho. Kanisa lilikuwa halijachafuka bado kuingiliwa na mfumo wa mafundisho potovu. Anaendelea William Carnegie anasema ishara ya shujaa wa kiroho au wa kimbingu inawakilisha majeshi ya Bwana, yani kanisa lake, liking'aa kwa usafi wa imani na kusonga mbele kwa ushindi. Liliendelea kushinda. Wakolosai sura ya kwanza ya 23, Paulo anarekodi ushindi uliokuwa umepatikana katika kanisa la kwanza akisema, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuiacha Tumaini la Injili mlioisikia habari zake iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu. Yaani kwa muda mfupi kanisa lile la kwanza tayari walikuwa wameshaihubiri Injili katika kila kiumbe kilicho chini ya mbingu. Maana yake ni kwamba Injili ilikuwa imeshasikika ulimwenguni kote. Kwa nini? Kwa sababu inaelezwa na wanahistoria, kanisa la kwanza tu pekee katika himaya yote ya Rumi, kuanzia Roma, Yerusalemu na sehemu za Antiokia na ile Mashariki ya Kati yote, inakadiriwa kwamba kwa muda huo mchache tayari walikuwa wameshafika kutokea watu 120 tayari walikuwa wameshafika watu milioni 5 wanafunzi wa Yesu ama kanisa la Kristo la zama hizo. Kwa hiyo usafi wa mafundisho, usafi wa tabia, upendo unaorekodiwa katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia aya ya 43 na kuendelea mpaka mwisho, utaona namna ambavyo Biblia inasema kwamba wote waliobatizwa walidumu katika mafundisho, wakawa na shirika, vitu wakagawana kwa pamoja, watu waliuza mali zao wakapeleka miguuni pa mitume ili injili isonge, lakini pia waliuza wakagawia wasiokuwa na mahitaji. Walikuwa na upendo wa kindugu, walikuwa na upendo wa Kristo, walipendana, walisukuma injili kwa pamoja, wakitambua kwamba wanalo agizo ambalo wamepewa na Bwana wao. Kwa hiyo kwa ufupi, farasi mweupe anawakilisha kanisa la kwanza la mitume, kanisa ambalo lilikuwa safi, kanisa ambalo mafundisho yake hayakuwa yamechafuliwa. Tutaona huko mbele baadaye kwamba mambo yaliendelea kubadilika. Utaona rangi za wale farasi zinaanza kubadilika. Kwa hiyo nikutie moyo rafiki yangu, msikilizaji wangu na mwanafunzi mwenzangu wa maandiko matakatifu, endelea kufuatana pamoja nami, shiriki ujumbe huu na wengine tunapoendelea kujifunza. Kwa leo tutaishia katika farasi huyo wa kwanza, yaani kanisa la kwanza la mitume lililoanza mwaka 31 AD mpaka mwaka 100 AD baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni, kipindi cha zama za mitume. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatana pamoja nami tukiangalia farasi wengine waliosalia.